Ukiwa kiongozi unachukua wajibu. Nilijiuzulu kuwajibika kwa makosa yaliyofanywa na hao wataalamu na hao mawaziri. Lakini zaidi ya hayo, kama wanaonekana hawana makosa, wala sisikitiki sana.
Na ukazungumza kwamba unadhani pale hasa baada ya ile tume kwamba swala zima lilikuwa ni uwaziri mkuu. Sijui kwa nini ulisema vile.
Bado naamini ni hivyo hivyo. Nimesema hivi, waziri mkuu hasaini mkataba. Waziri mkuu hayuko kwenye negotiating team. Waziri mkuu hamjui huyo kampuni mnaileta. Waziri mkuu anachukua mambo globally, kusukuma mambo yaende. Lakini tume, kamati ile ya bunge imekwenda mpaka Marekani. Ilikuwa na pesa nyingi kweli, sijui walitumia milioni ngapi kwa ajili ya research ile. Walikwenda mpaka Marekani kuwahoji, kutafuta makampuni. Mimi nakaa a stone throw kutoka pale ofisi ya bunge na ofisi ya waziri mkuu, unaweza ukatembea. Hawakunihoji.